To the next one, tuko na Whozu Chibaba.
Mhm. Ndio.
Unajua ukimsikia Chibaba lazima kuna Chimama pembeni, ukimsikia Chimama lazima kuna Chibaba pembeni, si ndio?
Yes. Na zimeondoka Chimama Chibaba.
Ndio.
Na siku hizi unajua Wema amebadilika sana, tofauti labda na kipindi cha zamani ambacho tulikuwa tumemzoea Wema Sepetu kumuona kwenye events mbalimbali.
Mhm.
Yaani ukiona kuna tukio basi unajua kabisa hey, madam leo sio anatokea vipi. Si unanielewa? Lakini kwa sasa hivi sio tulikuwa tunamtegemea events, si unanielewa? Yuko busy na mishe zake, yuko busy na kazi zake, yuko busy na
Yeah.
Yeah.
shughuli zake. Ameshaachana sana na hizi mambo za kwenda kwenye ma event na vitu kama hivyo.
Mhm.
So tumezungumza na Whozu ambaye ni Chibaba. Kwa upande wake ameweza kuzungumza kwa sababu ni mtu ambaye yuko naye kwenye mahusiano.
Mhm.
Anazungumza kuhusiana na hili suala la Wema Sepetu sasa hivi kuwa kimya sana kwenye masuala ya events. So kama ambavyo ilikuwa zamani, ukimwona Wema unamwona yule pale kapiga gauni fulani vile milioni 5, milioni 10.
Ndio.
By that time ukiambia milioni 5 lazima kwanza ushtuke uone kweli.
Ndio. Anawavuruga kwanza kidogo.
Si unanielewa eh? So Whozu ameelezea kwa upana kabisa na ametupa siri ya mafanikio ya Wema na pengine labda mahusiano yake yeye pamoja na Wema ni kitu ambacho kimebadilisha kwa namna moja ama nyingine mpaka kuwa Wema huyu hapa ambaye tunamuona sasa hivi sio mtu wa mashughuli sana, amekuwa mtu wa indoor sana, mtu wa kufanya vitu vyake sana na sio mtu wa kuhudhuria sana ma event.
Na hata mtandaoni alipuki.
So ka zamani.
Kusema kweli, mimi Kenya nimefahamiana na Chimama ni mtu ambaye anapenda sana kufocus hasa kwenye kazi zake, kwenye project zake, ziwe za movie au ziwe za namna nyingine tofauti. Ni mtu ambaye akiamua kutenga muda wake kwenye project zake anatenga 100%. Sio mtu wa kufreestyle tangu nimemjua mimi. Kwa hiyo kama sasa hivi yuko busy sana na project yake ya Wema wa Mama, kwa hata mimi kuonana naye naonana naye kwa mara moja moja. Ni mtu ambaye amekuwa ni mtu wa kusafiri, kuwa busy, so narudia pale pale, ni mtu ambaye akiamua kufocus na project yake anaingia mzima mzima bro, anaingia mzima mzima. Kwa hiyo nimemkuta yuko hivyo na anaendelea kuwa hivyo. Kikubwa mimi nitampongeza, nitamshauri aendelee na focus hiyo hiyo, focus nzuri, na nitampa mafanikio mengi sana, kwa sababu hata ukikutana naye kwenye kazi ni tofauti na unakutana naye sehemu nyingine yoyote vile, iwe nyumbani, iwe sehemu ya kusalimiana au iwe sehemu ya kukutana tu njiani, ni vitu vile tofauti. Anavyoingia kwenye kari anabadilika kabisa, ni tofauti na Chimama unavyoona yeye anavyoongea, jamani, jamani, kule ni mkali kabisa, yani ni mkurugenzi. Kama sasa hivi ana taasisi yake ya Wema Mama, basi yani ni mkali mkali mkali, ana timu zaidi ya watu 20. Kwa hiyo lazima mtu ambaye ufocus na kitu chako ili uweze kupata matokeo mazuri. Mimi nampongeza sana kwa hilo, kwa alipofikia, aendelee na moyo huo huo na aendelee kuleta product nyingi zaidi, aendelee kuonyesha watu, na pia kwa yeye kwa mafanikio yake ya baadaye, Mwenyezi Mungu amtangulie, aendelee na moyo huo huo, atafika mahali, atafika mbali sana.